Tunapoanza tangu mwanzo inakusaidia kuweza kujua tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Haya, na leo kama ambavyo tuliwatangazia jana, tutakuwa na mada jadiliwa inayosema ibada ya mitume na manabii. Je, manabii na mitume walikuwa na mwenendo wa namna gani katika masuala ya ibada katika nyanja mbalimbali, na ya kwamba je, mwenendo huo wa ibada leo unatekelezwa na imani gani, na ambayo kimsingi tutakapoijua ndipo tunapata hakika ya kwamba hii ndiyo imani ya mitume na manabii, kwa kuwa inatekeleza ibada kulingana na vile ambavyo manabii walifanya. Ni kualike na muona rafiki yangu kwa Sansai, naomba uje tu uchukue siti hapo kae na sisi. Tunaye mtumishi mchungaji hapa, yuko pamoja nasi. Masai, naomba tu ndio wewe unaanza kujijadili kujiuliza. Karibu uweze kukaa nasi hapa. Maana umefika na hata tujaonana, basi wewe karibia hapa. Ukija utatusaidia kuweza kufanya ombi la kufungua, lakini kabla ya kufuata ya ombi tunabarikiwa leo kuweza kupata mgeni ambaye ni mchungaji Nelson Muriithi ambaye ninaamini wengi mnamfahamu katika uwanja ni viwanja vya mijadala, kwenye jukwaa la mijadala kwa muda mrefu. Tunabarikiwa na tuna furaha kubwa kwamba leo tuko pamoja naye katika viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Basi Pastor Nelson Muriithi, kwa heshima nitakuomba uweze kusalimia hadhira hii kwa maneno machache. Baada ya hapo Pastor Masai atafanya dua, atafanya ombi. Okay. Atafanya ombi na baada ya ombi hilo tutakuwa tukianza moja kwa moja. Tutakuwa tukianza mikutano moja kwa moja. Basi naomba Pastor Muriithi, karibu sana kwa maneno machache.
Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Wangapi hajawahi kuniona tangu ulimwengu wa Mungu uumbwe? Salimia tu hewani kama hujawahi ona mimi. Asante. Ni wangapi ambao wamewahi ona mimi? Kama umewahi ona mimi, salimia mimi. Kwa hivyo kwa majina mimi naitwa Muriithi Nelson na nimefurahi kuwaona. Hii district si nyinyi si wageni kwangu sana. Tumewahi kufanya mikutano pamoja hapa na nyinyi, na ningependa kukaribisha nyote ambao mko hapa, ijapokuwa haikukuwa tu mkutano wangu na pia programu iko, lakini mpaka nisalimie kama baba. Unajua baba ni baba. Mapima ni rafiki yangu. Huyu Mapima ni rafiki yangu, tumetembea sehemu nyingi. I hope ya kwamba mara ya mwisho tumefanya naye mkutano Bujumbura, mahali kulikuwa kunaitwa
Bujumbura Burundi pale Jabe.
Jabe.
Yeah.
Tulifanya Jabe hapo na jina ingine ambao sikumbuki pale. Kwa hivyo Mapima ni ndugu yangu, tumefanya naye mikutano ile tulikuwa tunasema ya East Africa.
Kongo.
Tumefanya mkutano pale Kongo. Kongo pia mahali ambapo mnasikianga kuna mwaga volcano mingi pale Goma.
Goma. Naam.
Tumefanya mkutano pale na yeye, tumefanya mkutano pale Bujumbura, tumefanya Mombasa, tumefanya sehemu nyingi.
Mombasa.
Kwa hivyo hata huko zile vitu mnaona zile mikutano international pale, Mapima na Omar, pia Omar Ayubu ameweza kufika hapa, tumeweza kuwa pamoja.
Naam.
Ndio kwa hivyo ndugu zangu hapa, huyu Mapima ni rafiki yangu, ya kwamba si mgeni kwangu.
Amen.
Hata juzi alikuwa Moi's Bridge, nikamtembelea pale.
Amen.
Kwangu ni hapa karibu tu hapa. Hapa tu hapa kilomita 5 kutoka hapa. Rashid ni rafiki yangu. Rashid amenipembeleza sana nimuongeze bibi Msabato. Amenipembeleza sana nimuongeze bibi Msabato. Lakini namwambia siubatizwe tu tuko, lakini sisi huwa tuongezangi. Sisi tunakuanga tuna moja, si ni kweli? Rafiki ananiambia ni saizi umefikisha ngapi?
Huyu nguvu ya wanne hana huyu.
Umefikisha tatu, imebakisha moja, msabato moja. Sitakwambia fukusa hizi tatu, ndio huyo msabato akija akae. Mbona unacheka? Ndio iko tu namna hiyo. Au nikupe andiko? Au niwachane na maandiko. Kwa hivyo ukija tutakupea andiko. Ndugu profesa. Profesa ni rafiki yangu wa zamani. Mara ya kwanza tumekutana Port Victoria. Nani amewahi kusikia Port Victoria? Mahali kwa samaki mingi kati ya mpaka na wa Uganda na Kenya. Profesa amekuwa pale, lakini siku hizi naona hata tumbo yake imekuwa kubwa. Ameongeza bibi. Sasa umefikisha ngapi profesa? Umefikisha mbili. Bado mbili, si ndio? Msabato akija atafukuza hiyo ingine. Kwa hivyo kaa na hao tu. Okay. Kwa hivyo nimefurahi sana. Nimeona pia Joseph Wanyama. Joseph Wanyama, salimia watu. Siku hizi mimi ni mchungaji by the way. Amekuwa mzee wangu wa kanisa mahali kunaitwa Nikalenda, si ndio? Tumekuwa na yeye mwaka juzi, nimeona pale. Ndugu Emuria. Emuria pale na Isenyi. Isenyi wote ni watoto wangu ambao nimeambukisha. Si kufundisha, si watu na kuambukisha. Nimewaambukiza kazi hii na Isenyi nimemuona pale Isenyi karibu kwenu. Hapa Tumaini, na nafurahia kuona Isenyi. Isenyi ni product ya hii kazi unayoona. Isenyi ni product ya hii kazi unayoona. Unaweza kuona kama si kazi, lakini Isenyi ametokana na hii kazi ambayo tunafanya. Matunda pale, tulienda tukahubiri pale. Yeye ni makanika. Yeye anatengeneza, ni engineer wa injini za gari. Yeye alikuwa anatengeneza injini ya gari mahali fulani pale, akasikiza na akatuchukia sana. Akatuchukia. Sema tu kidogo Isenyi. Hata kama napoteza muda wenu, lakini ni baba tu. Sawa sawa? Ni baba tu. Kwa hivyo Isenyi akakuja na akabatizwa. Kwa hivyo baada ya kubatizwa yeye ni mmoja wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru pale Emuria pia nimekuwa na yeye. Emuria ni kijana mzuri, kijana wa bidii. Mungu azidi kumbariki. Pia nikiona Onyango, Onyango ni baadhi ya wale tulianzanga nao, na mbona sasa hivi bwana movie imeshinda yangu bwana. Mbona movie imekuwa mingi kuliko yangu. Onyango ni mwanzilishi ambao ni baadhi ya wale paronias wa kazi hii. Amekuwa ni paronia wa kazi. Onyango baada ya kuanza hii kazi pale Mombasa, Onyango alipatana akiwa Taveta. Tulienda mwadhara pale Taveta na yeye alikuwa ni mwadhini wa msikiti. Mbona unaniangalia vibaya? Alikuwa mwadhini wa msikiti, si hata wewe ukuje. Okay, alikuwa ni mwadhini wa msikiti pale, lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu alibatizwa na tukaweza kuwa pamoja naye. Kwa hivyo nashukuru kwa kuona ndugu hapa. Mungu ashinde kuwabariki. Na pia Rasidi, sijazeeka sana. Usiona kama hii ni mzee, mimi si mzee, ni kijana. Sawa sawa? Kwa hivyo Mungu awabariki.
Haya, asante sana. Mhadhiri huwa ana maneno mengi, lakini tumempa heshima maana hawa ni waanzilishi katika uwanja huu wa mijadala, na kama ambavyo amezungumza, amekuwa akifanya mikutano hii sehemu nyingi, na mimi binafsi tumekutana naye kwa maeneo mbali na tumeshiriki kufanya kazi hii pamoja, na kutumwa katika mataifa mbalimbali chini ya ofisi ya division, nafikiri kwa wale wa Sabato wanajua, na tumeshiriki naye kazi. Kwa hiyo Mungu akubariki Pastor Nelson Muridhi, tumefarijika sana kwa uwepo wako katika siku ya leo. Tuna Pastor Masai, yeye yuko njiani hapa kuelekea Uganda na yuko mkao wa safari ya Uganda na tunasafiri pamoja. Lakini amepita kwenye mikutano hii leo na sasa ninaomba asimame tu hapo alipo na atupatie ombi la kufungua mikutano. Karibu. Samahani, kabla hujaomba utasimama tu hapa, twende kwa utaratibu. Samahani. Sisi huwa tunawatanguliza rafiki zetu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaomba alafu tunamalizia. Karibu
Idi changamka.
Wadui.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahmani Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين. آمين. آمين.
اللهم ربنا افتح لنا بالخير وأتم لنا بالخير إنك على كل شيء قدير.
آمين. آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. آمين.
Asante. Karibu.
Acha tuamini tuweze kupata ombi. Tunaomba. Baba wetu uliye mtakatifu, jina lako litukuzwe. Wakati huu katika uwanja huu tumeweza kuja ili kwamba tuweze kuonyesha ya kwamba sisi tunavyokuwa chini ya miguu yako, wewe uko pamoja nasi katika mambo yote, na hivyo tunavyopeana mafundisho na injili katika sehemu hii, ili kwamba watu wako wazidi kufahamu ukweli. Tunaomba uwepo wako uweze kutuongoza katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amina. Asante sana Pastor kwa dua hiyo. Na moja kwa moja bila kupoteza muda nichukue fursa hii sasa kukaribisha watu wa mada, na kama ambavyo tumetangaza kwa mada yetu inahusiana na ibada ya mitume.